Andere Mheshimiwa Didmus Barasa. Yes. Very good. Thank you, my brother.
Asante Mheshimiwa wa Siwa Sino. Niko hapa na rafiki yangu ambaye alikuwa gavana wa zamani, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. I want to agree with all those other speakers kwamba Mheshimiwa Wangamati, kwa mambo ya scholarship, kama mimi ningekuwa mwalimu ya kusahihisha ile vitu yako ya scholarship na bursary, ningekupatia 60% na niandike hapo good. Lakini ujue Bungoma hii iko na sekta 10. Kwa hiyo sekta ingine 9 nikisahisha hiyo, kuna ingine ulipata D minus, ingine ukapata E. Sasa hiyo mwalimu unaandika hapa, "See me on Monday with both your parents." Hiyo ndio maana ya kusahisha ile mtihani. Siko namna hiyo? Mkipima watu ya Tongaren, mimi na huyu gavana Wangamati, mimi natosha ama sitoshi? Mtaniunga mkono? Nimesikia yeye akisema ati maneno ya 2027 hatuwezi tukaongelea kwa sababu haujui kama utafika huko, sababu uhai ni Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ile ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anakupatia. Kama wewe unafikiria utafika 2027, shauri yako wewe, kama ni kuenda uende, mimi nitakuwa. Ndio tushirikiane, tutengeneze watu ya kusonga mbele. Na kwa sababu mimi ni mtu ya Mwenyezi Mungu, unajua kiroho, hata kama mtu utaenda kumshinda unamwonea huruma.